Magazeti.
Bwana Majira, gazeti huru la kila siku, ameandika miradi ya dola bilioni 8.658 yasajiliwa ndani ya mwaka. Ni ndio ni ipatayo 9678 kwa mwaka 2023.
Miradi.
Majaliwa asema imezalisha ajira za moja kwa moja 198,803. Asisitiza hali hiyo inaonesha matokeo chanya. Habari hii ndugu yangu iko ukurasa wa 4 gazeti la Majira.
Gazeti huru la kila siku.
Bwana TPA yatoa tuzo bandari bora Afrika Mashariki, habari iko ukurasa wa 4. Lakini Dr. Biteko akoshwa safari treni SGR, habari iko ukurasa wa 4. Ukirejelea ukurasa wa pili kurudi nyuma kidogo, serikali yapata trilioni 1.87 sekta ya uziduaji, sawa eh? Lakini Umoja wa Mataifa, mashambulizi ya Israel yaliua wafanyakazi wake 6, habari iko ukurasa wa 19 na ni habari ya kimataifa. Mnyika atakiwa polisi Oysterbay. Mnyika atakiwa polisi Oysterbay, habari iko ukurasa wa 4.
Ana taarifa, kamanda anasema yeye hana hizo taarifa za kuitwa pale.
Niliona kuna mahojiano hapa na pale, kamanda akasema taarifa hana. Sasa kama kamanda hana taarifa, sasa yeye Mnyika kaitoa wapi taarifa ya kupatiwa ya kuitwa pale kituoni?
Ya kuitwa polisi. Au ndio yale ambayo tukiwa tunazungumza kwamba akichukuliwa kituo hiki lakini taarifa kwenda juu zimemfikia. Na sisi wanahabari uthibitisho ama kupata
Ni kwa kamanda.
sosi ya pili ni kwa kamanda.
Kamanda
Shangazwa siku moja kamanda wa polisi anaulizwa kuhusiana na tukio la Chigongwe pale mwili kupatikana.
afahamu.
Alafu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma asema yeye sio kwamba afahamu. Yule alikuwa anafahamu, ila alitia kiburi cha kuzungumza.
Alikuwa anafahamu.
Akamwambia mwanahabari wetu hapa, mtafute David Misime. Huyo ndiyo msemaji wa jeshi la polisi. Sasa sijui kama taarifa zote za uthibitisho zitakuwa makamanda wa polisi sasa hawadhibitishi ama inakuwaje, au ni yeye tu wa Dodoma aliamua kufanya hivyo.
Kama utaratibu ni mpya, si press inaitwa.
Ingekuwa imeshaelezwa na ingesema kwake makamanda wa polisi, iwe imetokea ajali, mnataka kuthibitisha vifo, majeruhi, lolote la kiusalama,
David Misime anatuambia kuanzia sasa msiwapigie simu makamanda, nipigieni simu mimi. Jambo lolote lile ni David Misime. Na hili lifahamike hivi mwananchi, David Misime ni mzungumzaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania.
kabisa ndiye msemaji.
Na yeye ndiye anayechakata habari za mikoa yote 26 na kutupatia taarifa.
Ana bila shaka, bila shaka.
Lakini wao kwa mikoa yao bado wanayo hiyo nafasi ya kuzungumzia mambo yanayotokea kwenye mikoa yao wananchi. Au tumeshaanza kuingia kwenye mfumo wa halmashauri zetu?
Sijajua.
Kwa sababu mifumo ya halmashauri zetu msemaji ni mmoja tu, mkurugenzi mmoja tu ndo msemaji,
Mkurugenzi. Ukitaka kwenye elimu mkute mwalimu mkuu, si mkuu wa shule.
mkurugenzi,
Ukienda kwa bwana afya na nani, ukitaka kuongea na mtendaji.
mkurugenzi, mkurugenzi. Na yeye mwenyewe ukimfuata pia hazungumzi.
Sasa naona azungumzi. Unaweza kaandika barua na zikachakaa pale, masijala zikapotelea huko huko.
Ukafika pale ukaambiwa bwana, unamhoji mtu jambo limetokea kwenye eneo lake, anakuambia msemaji wa hapa ni mkurugenzi. Na mkurugenzi hana hata taarifa kama kuna jambo limetokea kule. Lakini unaambiwa msemaji wa hapa mkurugenzi.
Ndio majibu yaliyotoka bwana.
Yaani wewe ni mkuu wa taasisi fulani kwenye eneo fulani, jambo limetokea kwenye taasisi yako hapo, unasema mkurugenzi ndo anasemea hapo.
Unataka mtu mwingine aje akusemee ambaye haishi kwenye field hiyo, ambaye haishi hapo kwenye hilo eneo hilo. Bwana, kimekuwa ndo kivuli.
Sio kilikuwa mpaka kesho kivuli.
Nasema ndo kivuli kimekuwa, yani na kinazidi kuota mizizi hivyo. Umgusi.
Kwa hiyo nao ndugu zetu wameingia kwenye huo mfumo
Sasa sijajua jibu lilivyotoka hapo.
kwamba mtafute
Mimi nimwambia tu ndugu yangu Mobaba, nikasema huyo hajakwepa jukumu lolote lile. Kama ulivyosema mapema, ni sawa sana mkono wako wa kushoto tu umepeleka kulia, lakini kulia kushoto. Bado hujatatua tatizo. Na wala hujakimbia. Kamanda akasema mtafute bwana David Misime, huyo ndiye mtoa taarifa zote na msemaji.
msemaji. Na unakumbuka wakati ule tunafuatilia ile sakata la mtoto kupotea Bahi pale, tumempigia OCD akasema bwana msemaji ni kamanda wa polisi.
Ndio wa polisi.
Tukarejea kwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, tukaambiwa bwana tukio mi bado halijanifikia.
Halijanifika kwangu.
Tukaona haya makubwa. Wenzetu wa kanda ya kaskazini wanasemaga Yesu na Maria.
Maana unabaki kwenye mshangao. Wakati yule bwana mwenye tukio lake analo kule anasema msemaji ni, halafu yeye mwenye tukio hajalifikisha.
Bado halijamfikia.
Hatari bwana.
Sasa yeye atakuwa amfikishie kamanda. Kamanda aseme sasa nimethibitisha kweli tukio limeshanifikia mezani kwangu tarehe fulani na ABCD, hatua tulizochukua ni hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa. Lakini halijamfikia.
Kwa sababu kama msemaji ni mmoja Mwananchi, basi taarifa ziwe zinasafiri kama umeme.
Ndivyo.
Yaani inapotokea jambo papo limechakatwa, limeondoka, limeenda kwa David Misime.
Sababu Misime sasa yeye ni nchi nzima anashughulikia, unajua.
Na David Misime atakiwa asitoke ofisini.
Kwa hata masuala haya, kwa hata watu kwa hata wa wilaya hawatakuwa tena na nafasi.
Muda wote yuko ofisini. Unasema nini?
No.
Yeye anachakata anapeleka kamanda, kamanda anachakata anapeleka kwa David Misime. Ndio maana akasema taarifa zao sasa zitembee kama umeme.
Kila siku kuwe na updates hizo. Sababu matukio yapo kila siku. Kwa kama atakuwa ni mmoja mthibitishaji, basi lazima ziende haraka. No.
Bwana, tuachane na gazeti la Majira. Gazeti la Mwananchi wameandika uvamizi mauaji kituo cha polisi. Wananchi wavamia na kushambulia kituo cha polisi wakitaka kuwaua watuhumiwa wawili wauawa, yumo mwanafunzi. Maduka yafungwa, familia yadai alipigwa risasi akiwa chumbani. IGP asema nchi iko salama. Gazeti la Mwananchi.
Gazeti
La Mwananchi. Unanitaka nirudie?
Tupe, maana kama limeanza mfululizo wa matukio afu limesema limalizia kwa usalama.
Na Mwananchi.
Gazeti la Ijumaa ya leo.
Gazeti la Mwananchi wameandika uvamizi mauaji kituo cha polisi, wananchi wavamia na kushambulia kituo cha polisi wakitaka kuwaua watuhumiwa wawili wauawa, yumo mwanafunzi, maduka yafungwa, familia ya dai ilipigwa risasi akiwa chumbani.
Ndiyo.
IGP asema nchi iko salama.
Salama la Mwananchi.
Gazeti Mwananchi.
Endelea na habari nyingine. Imeeleweka hiyo, tunaweka nukta.
Sawa.
Ndiyo.
Bwana Beach Boy na siri usafirishaji unga baharini, ukurasa wa 15 gazeti la Mwananchi.
Du. Wamegeukia huko tena. Beach boy.
Beach Boy baada ya kusemwa semwa na yale mambo na nini, ndio Sasa wamegeukia kwenye madawa ya kulevya.
Kwenye maswala yao yale ya kufundisha uogeleaji na vitu kama hivyo. Sasa wamegeukia kwenye maswala mazima ya mambo ya rosto.
Ndio.
Hatari hii unajua eh? Huko nako kuna mambo mengi huko.
Bwana Wananchi, ngoja nikurejeshe kidogo kwenye habari picha.
Gazeti ya Mwananchi hilo hilo.
Gazeti la Mwananchi kwenye habari picha, najaribu kukiangalia kituo cha polisi.
Aha.
Kama kuna vituo vya polisi vya aina hii nchi hii,
Wewe mzee vipi? Siku hizi unapoteza. Kama kuna vituo kwani hicho kiko wapi?
vya polisi vya aina hii,
Kiko wapi hicho? Au kipo jirani, nchi ya jirani huko?
Wananchi, najaribu huyu bwana
Wewe mwenyewe hapo ulizungumza mapema kuhusiana na kituo cha polisi.
alipiga picha ya nyumba tu ya mtu mmoja, mbele akaandika kituo cha polisi.
Maana siku hizi editing zinatumika.
Hii inawezekana?
Hapana, hapana editing mzee.
Hiki nimekiona kwenye habari picha.
Lakini kipo kwenye makazi ya watu pia eh. Maana naona kama kuna nyumba pia jirani zile.
Umekiona? Ndio maana risasi ile ikafanya mauaji.
Ya, du.
Binti alikuwa anajaribu kuangalia kinachoendelea kituo cha polisi kwa sababu ni kwenye makazi ya watu. Na unajiuliza hiki kituo cha polisi ilikuwa ni nyumba tu watu wamekodisha wakaandika kituo cha polisi, ama kilijengwa mahususi kwa ajili ya kituo cha polisi?
Kwa sababu hata ujenzi wake pia sio wa vile ramani ambazo zinatakiwa.
Ndio maana nauliza hivi, nyumba ilikodishwa mbele wakaandika kituo cha polisi, ama kilijengwa mahususi na kuitwa kituo cha polisi?
Kituo cha polisi cha Lulembela
Kinasomeka eh?
wilayani Mbogwe, mkoa wa Geita,
Na una macho, mimi maana mimi sioni vizuri unajua.
ambacho wananchi walivamia na kufanya vurugu ikiwemo kurusha mawe na kuchoma gari. Kuna gari liko pembeni pale na unaona chini kuna mawe na juu kule kwenye paa lakini wakitaka polisi kuachilia na kuwakabidhi watu waliotuhumiwa kuwa ni wezi wa watoto.
Naliona pia.
Picha ndogo ni marehemu Teresia John aliyepigwa kwenye tukio hilo wakati wananchi wakikabiliana na polisi.
Na yule binti
Sawa? Kwa ipo habari picha hiyo. Ni kituo cha polisi hicho mzee wangu. Kituo cha polisi hicho.
Kituo cha polisi kwa maana ya maneno yaliyoandikwa, Kwa sababu najua wanasema serikali ina taratibu zake za ujenzi.
Achana na ndio ni kituo cha polisi sasa ndio walichokuwa wanatumia.
Na mimi nauliza, kikajengwa kabisa mahususi kwa ajili ya matumizi ya kituo cha polisi?
Twende Dabalo, kituo cha polisi kile ilikuwa ni hiyo ni nyumba, ni kituo ambacho kilijengwa kwa ramani. Tena ile ni nyumba ambayo ina vyumba viwili na sebule. Hizi kwetu sisi tunashazoea huku kwa Wanyeusi wanaimba wanaita nyumba za nini? Nyumba za nini wanaziita? Yaani kama ni nyumba fulani hivi, yani ni kawaida yani kwa Wanyeusi wengi, yani akianza maisha yake kujenga ni kama hivyo yani. Chumba chumba, alafu katikati kuna kasebule. Ile nayo ni kituo cha polisi kile.
Hauwezi kuwa na kituo cha polisi cha mjengo ule.
Basi ni sawia na hiki.
Kwa sababu kwanza kilivyokaa kimechoka. Yaani chenyewe tu kwanza kimechoka.
Lulembela.
Halafu najaribu kukifanisha na kile cha Dabalo. Sasa hiki kizima.
Kwa kweli.
Cha Dabalo hiki ninachokiona hapa cha habari picha hiki kizima hiki.
Hiki ukuta uko sawia.
Cha Dabalo kina hali mbaya zaidi.
Na ukweli tu tuseme ukweli MJ, hii ilikuwa ni duka hili. Unaona milango ni miwili. Kwa hiyo ilikuwa ni duka la kuingia lile. Yaani huyu kulikuwa ni chumba kikubwa ambacho ni duka hiki.
Wananchi, niache bwana. Niache bwana.
Habari picha tunajaribu kuweza kuitafakari. Unajua picha huwa inaongea. Kwa unajaribu kutafakari na kuona kabisa. Sisi unajua tuliokulia kwenye maeneo ya vijiji huko, tulikushakutana na shop za namna hiyo.
Au mwananchi, kuna mwananchi alijitoa akasema jamani, kwa sababu kwetu hatuna kituo cha polisi, mimi natoa nyumba yangu muitumie kama kituo cha polisi.
Hebu kaeni hapa. Kwa polisi pia wakaletwa. Inawezekana. Raia wetu sisi wa Tanzania tunajua tulivyo.
Inawezekana labda pengine. Ndiyo sisi wakarimu.
Ni watu ambao ni wakarimu si kutoa eneo, kutoa kajumba kangu fulani kama nilikuwa naishi.
Mtu akajitoa bana, kajumba kangu haka, niko pembeni, kajumba kangu hapa hakana kazi kwa sasa hivi.
Sasa hivi nimejenga kabloku kidogo. Tumieni.
Tunahitaji ulinzi na usalama kwenye eneo letu, kajumba haka hapa.
Si tunawapenda, tunapenda sana jeshi letu la polisi bwana. Huyo mzee mwenzangu bwana ukiangalia
Hebu endelea na story yako.
alafu kamekuja mbele kamepigwa kapero pia.
Kakofia hivi.
Yaani mimi nakwambia ndo mazingira hayo.
Kituo cha polisi cha wapi? Lulembela hicho.
Lulembela hicho.
Hatari bwana. Sasa kile cha Dabalo kile kinakuuliza maswali kabisa.
Kile kinakuuliza.
Kile kinakuuliza.
Na mwaka huu hivi kweli kimenusurika msimu wa mvua huu?
Sijui. Kile cha Dabalo kinakuuliza. Kwanza kinakuuliza nianguke, nisianguke. Swali la kwanza. Swali la pili, kama humo ndani kinakuuliza nikuponde nikuache.
Ndio maana hawakai pale. Subiri simu, namba za simu.
Alafu kituo cha polisi kimebandikwa namba za simu mlangoni. Ukiwa na shida unapiga simu pale.
Kama unahitaji huduma.
Hatari bwana.
Hatari kweli kweli.
Bwana, habari nyingine kutokea kwenye gazeti la Mwananchi.
Ndio tumalize nayo.
Kimombo kilivyozaa majina ya maeneo maarufu nchini, ukurasa wa 17.
Kimombo.
Kilivyozaa majina maeneo maarufu nchini, lakini CCM ACT Wazalendo jino kwa jino, Pemba watu piana zigo la lawama. Habari iko ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi.
Sawa.
Ndio
Basi hatuna ziada bwana.
twenzetu.
Kwa hiyo leo ni Ijumaa. Mialiko inaruhusiwa pia.
Na leo Ijumaa mialiko inaruhusiwa.
Leo Ijumaa. Moyo ukasuzike.
Kidogo tumekuwa na mambo mazito kidogo.
Angalau mambo mazito kwa juma hili bwana. Kwa hiyo kidogo angalau
Lazima tupate wepesi fulani hivi.
kuweza kutatuliwa mambo.
Kwa hiyo wepesi muhimu, sababu mambo yamekuwa mengi. Ili wiki limekuwa lina mchakato wa mambo mengi unajua. Kwa hiyo lazima tukapumzike. Na kupumzika lazima upumzike kwenye aina fulani ya viti ambavyo ukiweka miguu yako haifiki chini inaning'inia ile miguu. Hapo unakuwa umepumzika.
Vinginevyo haitakuwa mapumziko.
Vinginevyo unafanya kazi.
Umemwona kitendo alichofanya Omar Kombo. Katoa mkono wa kulia kapeleka mkono wa kushoto. Yaani kajiibia mwenyewe hiyo.
Yaani una buku mbili mfuko wa kushoto, unalitoa unalihamishia mfuko wa kulia.